Rasmi patanisho, na yule ambaye ningependa tumpatanishe anasema jambo patanisho. Mimi ni Collins Ochieng, ana miaka 28 kutoka Kisumu City. Nataka kupatanishwa na bibi yangu anaitwa Vivian Obong ambaye ana miaka 25. Tumekuwa kwa ndoa for 2 years ila hatujafanikiwa kupata mtoto. Nilikosana na bibi yangu mwezi wa Agosti 2024 juu alinipata na makosa ingine kwa plot, na majirani wa mama ndio walimpea hiyo fitina. Hapo sasa ndiyo shida ilianza. Sasa jamaa hajasema hii ni makosa gani?
Lazima ni mwanadada tu.
Na si angesema tu alipatikana na mwanadada. Yeye anasema makosa fulani, eh? Haya, wacha tumpigie ili tusikie yuasemaje.
Please enter your password followed by the pound key.
Haya, kwa hivyo naomba Bwana Ochieng
Thank you.
shika simu yetu ili tusikie hii kesi yako na tuone vile tunakusaidia.
Hello.
Hello, Bwana Ochieng, habari gani?
Yeah. Nzuri sana.
Kuna vile unaweza ongea kwa sauti kwa sababu hii ni Radio Jambo, eh?
Yes.
Unaweza ongea kwa sauti.
Ndio naongea kwa sauti.
Ama hii simu yako iko na shida, umeweka speaker ama headphone?
Ah, sijaweka speaker.
Na headphone?
Hapana.
Earphones?
Sijaweka.
Haya. Hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako Vivian?
Mke wangu tulikuwa na yeye miaka 2. Na shida ilitokea kwa ploti tu. Wakati alisikia maneno mengine, mara niko na mwanamke mahali, mara niko na nani. Sasa wakati alisikia hivyo, hivi akaenda akakasirika, akawacha kuniongelesha. Kwa saa hii mimi niko Nairobi kazi, na huwa nilikuwa namsupport sana, na yeye pia ako Kisumu, ako shughuli ya shule kidogo.
Kwani amko mnaishi pamoja?
Tulikuwa tunaishi pamoja, but wakati shule ilipatikana akaenda. Yes,
Shule unamaanisha college?
college ya. Sasa mimi niko Nairobi nafanya kazi, yeye ako huko. Nyumba nilimtafutia, nilikuwa namlipia. Sasa sijui mahali sasa shida ilitokea, akakasirika kulingana na maneno alisikia.
Alisikia kwa ploti gani?
Kaploti tu huku Nairobi.
Hii ploti ya Nairobi.
Yes.
Wakati alikuwa Nairobi ama akiwa Kisumu?
Akiwa Kisumu.
Okay, kwa hivyo kuna mtu alikuwa anaongea naye kwa hiyo ploti.
Kuna mtu alikuwa anaongea naye.
Na wewe Bwana Ochieng, nataka ukuwe mwazi.
Yes.
Ulikuwa na mwanadada mwingine?
Sina. Mpaka saa hii sina.
Ochieng, usinidanganye kwa sababu nikipigia Vivian alafu maoni ikuwe tofauti, nitakuacha peke yako kwa sababu mimi nataka kutetea.
Wacha nikuambie.
Kuna hata niambie tu kweli, hata kama alikuja tu hata kama alipita tu hapo hapo nje, eh? Ama alipitia tu akaomba maji akaenda, niambie ukweli ndugu yangu.
Wacha nikuambie hapo kwa ploti, unajua watoto wanaweza ingia kwako wakiwatch movies nini.
Watoto ama wasichana?
Wacha kwanza watoto. Sasa kuna mtoto mmoja alichukua simu yangu akaenda nayo kwa nyumba yao, akajipiga picha. Na unajua simu yangu ambayo nilikuwa natumia nilimpatia, na ilikuwa na email yangu. So kila kitu nimefanya kwa simu yangu ingine yenye nilinunua inatoka kwa simu yake yenye nilimpatia. So aliona hizo pictures zote, akasema kwamba mara nimeenda kwa hiyo nyumba ya mwanamke nimefanya nini. Sasa sikuelewa hapo. Yes.
Kwa hivyo hakuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa anaingia kwa nyumba yako.
Hakuna.
Hata
Watoto ndio walikuwa wanaingia.
watoto nilikuwa naingia kwa nyumba yako kuwatch movies na kuchukua simu yako kupiga picha,
Yes. Yes. Akachukua simu yangu akaenda kwao akapiga nayo picha
ikatuma email kwa mke wako.
kwa mke wangu.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute Vivian, eh?
Yes.
Haya, wacha nitafute Vivian. Si amejitetea hivyo?
Yes.
Wacha tusikie Vivian naye anasemaje. Haya, wacha
Please enter your password.
tumtafute Vivian
Thank you.
ili tusikie naye anasemaje na tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu ambaye ameapa hakuwa na mahusiano mengine. Anasema ni fitina tu ya watu wa ploti. Ama Vivian tayari ameingia Hello Vivian.
Hello. Yes.
Habari asubuhi.
Salama.
Uko mahali unaweza ongea?
Eh.
Sasa Vivian, mimi naitwa Gidi.
Yes. Unaitwa?
Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yeah.
So unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Uh-huh.
Ama patanisho.
Yeah.
Kuna jamaa ametutumia ujumbe hapa anatuambia
Mhm.
kuna vile mlikosana mwezi wa Agosti na anasema eti ni kwa sababu ya fitina ya watu wa ploti ambao wamekuwa wakikwambia habari kwamba sijui ni kama ana mahusiano na watu wengine.
Uh-huh. Uh-huh.
Kwa hivyo anasema kwamba yeye hana mahusiano yote, kwa hivyo angependa kukuomba msamaha ikiwa hiyo mambo ilikuudhi.
Uh-huh.
Ni huyu ndugu anaitwa Collins Ochieng.
Uh-huh.
Unamfahamu eh?
Namfahamu.
Kwa hivyo ni fitina kweli ama yani kuna vile uliconfirm kwamba alikuwa na mahusiano mengine?
Niliconfirm.
Uliconfirm eh?
Eh.
Ilikuwa ni nani?
Ilikuwa tu jirani wake mama mwingine hapa.
Mama jirani.
Bibi wa mtu.
Ayayayayaya, bibi ya mtu.
Eh.
Na ulithibitisha namna gani?
Kuna simu yake nilikuanga nayo na akaunti yake ndio bado nilikuwa natumia by that time.
Oh, ile ya Google. Google vile huanga ina
Ile ya Google. Yeah.
yes.
Sasa kenye alikuwa anafanya video zenye anachukua inanifikia.
Alikuwa anachukua mpaka video.
Alikuwa anachukua mpaka video venye huyo mama akilala kwa kitanda. Kitu kaa hizo. Sasa zinanifikia zote.
Aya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 . Wa
Anapiga picha kwa nyumba ya huyo mama, nikimuuliza anakataa, ati hana uhusiano na yeye.
mpaka picha.
Mpaka picha. Sasa hizo vitu zote zilikuwa zinanifikia, napata. Nikimuuliza alikataa.
We. Ochieng.
Yes.
Hey, hii ni overwhelming evidence. Overwhelming evidence.
Ni mtoto alikuwa anafanya hizo vitu, si mimi.
Mtoto anapigaje picha ya mamake kwa kitanda yako ndugu yangu bana?
Mtoto ndiye alishika video na picha akionyeshana kwa hiyo nyumba, si mimi.
Nyumba yako kuna picha. Si Vivian yuko hapa ama unafikiri Vivian yuko hapa kwa line? Vivian, hizo video na picha zilikuwa kwa nyumba gani?
Yes. Nyumba ya huyo mama, alikuwa anaendanga kwa huyo mama, hapo ndio anakula, hapo ndio analala.
Anaenda kwa hiyo mama huko ndio anakula, huko ndio analala, kwa ploti moja tu.
Yake ni ploti moja jirani wake. But mimi nilikuwa huko Kisumu bado nasoma. Sasa naelekea shule.
Sasa Ochieng unasema ati ni mtoto wa huyo mama alikuja akachukua simu yako akaenda kupiga piga picha huko na video na akakupiga wewe pia ukiwa kwa hiyo nyumba.
Hiyo ndio kitu alifanya. Gidi, kuna siku
Ochieng, Ochieng. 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 Nilikwambia vizuri sana, kuwa mwazi na mimi. Nione vile nitaongea na Vivian. Sasa hivi unataka kuanza kujikanganya. Nimekuuliza, mtoto alikupiga picha kwa nyumba ya huyu mama.
Gidi, wacha nikwambie. Hapo kwa nyumba sikuwa peke yangu.
Niambie.
Tulikuwa na vijana wengine.
Ulikuwa unafanya nini kwa nyumba huyo mama?
Unajua ni ile tu hali unaweza kutembelea mtu. Na hata haikuwa late, ilikuwa kitu tu hapo saa 12.
Unatembelea mama jirani wakati bwanake hayuko.
Gidi, sikuwa nimemtembelea.
Hey! Mdomo imekwama.
Si imekwama, haijakwama.
Ochieng.
Ay, ya watu.
Hey, Ochieng yawa, Ochieng. Hey.
Ay, ay.
So kubali tu ulipatikana, ni tabia ambayo utawacha ili mkaka aone kama atakusamehe ama vile ataamua. Kwa sababu wacha nikuambie, mambo ya Google ni mambo straightforward. Hauwezi danganya. Hizo picha zote ambazo unapiga inakuwa stored kwa cloud, si ndio?
Yes.
Yeah, yes, yes.
Inakuwa stored kwa cloud, kwa hivyo inaenda kwa ile account ambayo, kwa hivyo wewe sema tu makosa ilifanyika, ujirekebishe na uone vile Vivian atakusamehe, ndugu yangu.
Yes.
Sasa wiki tunasema Tuliongeanga na Vivian nikakubali kwamba ilifanyika, but si kuwa peke yangu, tulikuwa na vijana wengine. Sasa wao vijana walitoka mbele yangu, wakaniwacha sasa mimi kama mtu wa hapo, wakaniwacha peke yangu. Baadaye mimi nikatoka. Hata hiyo kulala yenye nasema mi si kulala huko.
Haya, ongea na Vivian, muombe msamaha vile ulikuwa unataka, kwa sababu ndio Vivian amekuja online.
Vivian, hello.
Kupata, ongea.
Vivian, mi nakuomba tu msamaha kwa kile ambacho ilitokea. Ndio nilishapatikana, lakini kwako naona kwamba ni makosa kwako. So mi naomba msamaha ili tu tuendelee mbele. Mahali tumetoka na wewe ni mbali.
Mimi hizo vitu nilishaacha kitambo, lakini hakuna venye tunaweza rudiana. Let's move on with your life.
Kwa nini sasa? Kwa nini sasa?
Ah, unasikia?
Eh?
Move on with your life. Yangu na wewe iliisha hivyo.
Sasa
Sitaki stress, niache.
okay.
Okay, Vivian. Vivian amekata simu, ashakata.
Where?
Hii ni ngumu.
Hmm?
Hii ni ngumu. Hii ni ngumu. Hii ni ngumu. Ochieng. Mimi nilikwambia usiponiambia ukweli nitakuacha pungulu. Mimi siwezi kusaidia sahi kwa sababu nilikwambia fungua roho yako niambie ukweli wa mambo. Vivian ndio huyo tumempata kwa simu. Umesikia vile ameeleza, ako na overwhelming evidence. Na mimi najua mambo ya Google. Naelewa.
Yes.
Unapiga picha pap, inaenda kwa iCloud, inaenda kwa nini, kwa hiyo account ambayo iko kwa hiyo simu.
iCloud. Yes.
Kama alikuwa anatumia account yako, hapo ndio picha zinaenda direct.
Yes. Wa?
Kama ni video zinaenda direct.
Wa? Eh?
My friend, you messed up. Hii ni miaka ya technology, huwezi ficha technology ndugu yangu. Alafu badala ya wewe kujitokeza ufungue tu roho yako useme makosa ilifanyika, aone vile atakusamehe, wewe bado unataka kukaa ngumu. Sasa unaona Vivian amekata simu na amesema move on with your life. Ochieng, ulifanya makosa sana ndugu yangu. Unakubali eh?
Yeah.
Ulifanya makosa. Ulifanya makosa. Kwanza jirani.
Jirani. Bado mnaongea na yeye?
Hapana, nilihama hapo. Si alisema nihame, nikahama.
Ukaama.
Yeah.
We itabidi sasa nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, kwa sababu sidhani kama ni vyema kumsumbua Vivian tena. Tayari ameshasema move on with your life. Kwa hivyo hata nikimpigia nitakuwa namsumbua tu. Alafu wewe pia haukufungua roho mapema. Na mimi nilishakwambia usipofungua roho mimi itakuwa ni vigumu kubembeleza Vivian tena. You did wrong, you need to repent. Enda kanisani, badilika ndugu yangu. Ikiwa siku moja Vivian atakubali ni sawa. Kama itashindikana, uichukue ni kama a big lesson kwa maisha yako. Hiyo ni sawa.
Yeah.
Pole sana na kuteka kila laheri, lakini kwa mengi zaidi napatia wanajambo nafasi waweze kutoa ushauri, eh?
Okay.
Haya, asante sana. Ama kuna jambo la mwisho ungependa kusema?
Ungemjaribu tena kama naweza shika tena.
Kumpigia tuwezi mpigia tena. Unaona imefika saa 3.
Yeah.
Na unajua mtu akishakwambia maneno yake ya mwisho vile ameongea, huwezi msumbua tena na hiyo. Labda wewe ndio, labda ametune in. Ni nini ungependa kumwambia tukimalizia?
Mimi bado nampenda. Kama naweza fungua roho turudiane ni sawa.
Okay. Haya, asante sana na pole sana. Wacha wanajambo watakutoa ushauri baada ya habari za saa 3, eh?
Sawa.
Haya basi. Hapo jamaa amelana.
Do.
Mambo ya teknolojia siku hizi bwana Mle.
Yes.
Si mchezo.
Hmm?
Unajua yeye anafanya tu mambo yake Nairobi, kumbe mwanadada naye anaona kila kitu.
We?
Na unajua siku hizi hata kuna apps ambapo waweza kuclone simu ya mtu.
What?
Yes, haujui.
Sina copy.
Hey, wewe umekaa hapa na bibi yako anaona kila kitu.
Serious.
Unaingia kwa WhatsApp, wewe una chat chat pale, yeye pia anaona. Anaona machat pale.
What?
Na wanadada ndio wanajua haya mambo. Unajua wewe kama kijana ama mzee, wewe unaona tu simu yangu, ati simu yangu iko na passwords kama 3.
Uko sawa.
Ati nimeweka mpaka pattern. Kwanza hiyo pattern ndio rahisi.
Na wanadada kuchunguza pattern ni wanoma.
Ati unachora pattern, ati unaona umejificha sana. Mke wako anakutime tu siku moja. Ile siku umezubaazubaa ashaona pattern.
Yes.
Tua tua tua. Unashangaa alijuaje?
Unasikia we need to talk.
We need to talk. Unashangaa ai. Hii we need to talk, kwani ameshika mimba? Kumbe alishasoma pattern.
Ai.
We wanaume, hakuna ujanja hapa nje bana. Wacheni ujanja. Hawa wanawake ni wajanja kualiko.
Ai.
Hey.
Radio Jambo Patanisho.